Unaishi, lakini mambo yote yaliyobebwa na nyota ya utoto ilishafukiwa tangia unazaliwa, wakachukua yani kile kilichokushikamanisha na mama na wewe, kile kitovu kilichopitisha neema ya Yesu ndani ya mama. Haijalishi alikuwa na dhambi, alikuwa na matabia ya ovyo ovyo, alikuwa ni mlevi, alikuwa na tabia gani, alikuwa haeleweki, kanisa alijui, yani yeye dini yake ni kwenda kumwaga pombe kwenye makaburi, ni kwenda kufanya nini, lakini kile kitovu ambacho kilipitisha tangia kuzaliwa kwako, alikujua ya kwamba wewe utakuwa fulani, utakuwa nani. Kile kitovu kikachukuliwa na nguvu za giza, kikawekwa mahali, kikafungwa. Kadri utakavyokuwa unakuwa, hata ile neema ikichomoza itakutana chuma ulete, inakurudisha nyuma. Ila Yesu anasema amezaliwa ili kuzivunja kila nguvu za yule ibilisi aliyekuja kuharibu mafanikio yako, maisha yako yasiende. Kwa nini usiseme huyu Yesu aliyezaliwa ambaye ni Kristo wa ulimwengu, karibu kwenye maisha yangu? Sema.